Kwa nafasi hii.
Shikamoo.
Marhaba, mambo.
Salama kabisa.
Safi kabisa. Tukupongeze kwa nafasi hii ya kuwa mwalimu wa muda wa Simba Sports Club.
Na pia mniombee.
Tunakuombea pia, lakini tunakupongeza mwalimu, umekuwa na ushirikiano mzuri na waandishi wa habari.
Asante.
Nieleze hili inatokana na nini kwako wewe? Waandishi wa habari kwako wamekuwa marafiki?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Alafu kikubwa zaidi ni kwamba mtu akipenda kazi yake naye penda kazi yake. Kwa hiyo kufanya ushirikiano inakuwa inapendeza zaidi. Hilo
Mchezo unaofuata
Unakwenda
ndio kubwa.
dhidi ya Nyasa Big Bullets na wewe ndio umepewa nafasi hiyo ya ukaimu kocha. Labda una nini cha kuambia mashabiki wa Simba ambao siku ya leo hawakuwa na mudi nzuri baada ya mchezo kutamatika na kutoa sare ya bao 2-2?
Kwanza ni mapema mno kusema lolote. Lakini mwisho yote tuombee.
tunakuwa
Tuombee kwamba tukafanye kazi iliyotukuka, basi kiu na matarajio ya watu ambayo wamezoea kuwa nayo, basi tuombe Mungu na Mungu atusaidie na nyinyi mtuombee sana. Kwa sababu kazi yetu ina changamoto kubwa sana, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu kila jambo linafanyika.
Tunakuombea Pep Guardiola kwenda.
Kwa Mungu hakuna zito.
Mwalimu, umefanya kazi na Mwalimu Selemani Matola katika timu ya taifa. Hii inakupa nguvu kiasi gani kwenda kufanya kazi nzuri na Simba Sports Club?
Inanipa nguvu sana. Kwanza ni mdogo wangu. Alafu tumefanya kazi pamoja karibu miaka miwili au mitatu hivi kwenye national team. Na hatukufanya vizuri sana, lakini naamini tulifanya vizuri kidogo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ushirikiano wake nitauhitaji mno. Hasa ukizingatia amekulia humo, amekaa muda mrefu. Kuna vitu ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hii combination inaweza ikawa nzuri.
Simba walipotupa jicho
Juma Mgunda, umezalisha wachezaji wengi hapa Tanzania, kina Mwamnyeto, kina Ibrahim Ame, lakini hata Victor Akpan ameonekana sana akiwa na Coastal Union na hivi sasa yupo katika kikosi cha Simba.
Ndio. Ndio.
Yeye alisemekana mengi sana, Victor haendani na mfumo mwalimu aliyopita. Unakwenda sasa Juma Mgunda, unakwenda kuonyesha namna gani Victor anatakiwa kutumika.
Ni mapema mno kusema lolote. Nawashukuru sana.
Simba walipotupa jicho kwako, uliona kuna kibarua kikubwa mbele yako na kitu gani ambacho cha kwanza ulikifikiria na kuwajibu Simba Sport Club?
Ni kweli, kwanza matukili, kwanza moja makabu majiant katika nchi yetu, huwezi kuacha kutotaja Simba. Kwa hiyo unapopata fursa ya kwenda huko basi ujue una kibarua kigumu. Ndio maana mwanzo nasema mniombe, kwa sababu najua kabisa.
Imekuwa ghafla, imekuwa ghafla, ghafla sana. Watu wanauliza vipi?
Imekuwaje ghafla?
Kumbe sio ghafla, muda mrefu.
Kumbe sio, ilikuwa tangu muda.
Mwalimu kwenda kutoka timu moja kwenda timu nyingine ni ghafla. Vitu vya kawaida sana. Vitu vya kawaida mno. Kwa hiyo cha msingi tuombeane.
Ongea na wagosi wa kaya mara ya mwisho. Ongea na wagosi wa kaya, umewaacha sasa, utarejea kule ama vipi?
Ikifika wakati nitazungumza.
Sawa.